The biggest risk or liability to our movement is Rigathi Gachagua. Yani Gachagua, since his impeachment, now our movement turned from good governance and accountability, ika go to tribalism and 2027. Mind you, well, tumeanza kucampaign 2025, kwa hivyo inamaanisha no work will be done in 2025 and 2026 and 2027, kwa sababu hizo zote watakuwa tu wana campaign. So ni yeye ameshift from good governance accountability to tribalism and 2027. Sasa hii ana create alliance na anyone who would listen to him. For example, niliona alileta Linturi. Linturi ni yeye alikuwa minister time yenye kulikuwa na fake fertilizer. Hata kama alikuwa anaekelewa ni yeye. You know, vile tu Justin Muturi alituambia before something ikue approved, unajua president haizi sign some things. Some things zinasainiwa na minister. So of course Linturi ni yeye alisign. Whatever was going on ni yeye alisign tu. Whether they were repackaging, whether they were walikuwa na mix tena kutengeneza new fertilizer, he is the one who was in charge during that time. And then now pia ana align himself na Kalonzo. Kalonzo niye party leader wa Wiper. Wiper ndio party ya Wavinya Ndeti. We all know what Wavinya Ndeti has done. At the same time, anataka kuleta kina Eugene Wamalwa, anataka kuleta kina Matiang'i, anataka kuleta anyone and everyone who would listen. My question to us ni hawa watu wote ukiweza ambiwa name one thing wamedevelop in this country, utasema ni? Whether walikuwa minister during that time, whether walikuwa vice president, whether walikuwa nani. If someone hana benefits, then kwa nini anakuwa kwa hii list? Si tunataka good governance na tunataka accountability, but Rigathi Gachagua yeye anataka tu revenge for what was done to him and to the people of the mountain. When did we shift from good governance accountability to tribalism and election 2027? Ni nani alileta hizo? Ni Gachagua. So me, all I can say is hakuna mtu alikuwa side ya any of them. Kila mtu alikuwa amechoka na all of them. Tulikuwa tumesema kufa makanga, kufa dereva, because we all si tulikuwa tumeagree all of them should go. So we need fresh faces. Yani watu watatuletea changes na watu wenye watafanya hii country isikie na ifeel that no matter the tribe of the president, kila mtu ataletwa maendeleo. He doesn't have to come from any part of the region ndio hiyo party region ipate. We need someone mwenye atakuwa na good leadership skills. I don't think Rigathi has them.